Yaani kujua ukiwa kakitu kadogo namna hii. Sasa ona. Francis Ngige nani? Dongo wapi Dongo? Dongo simama. Dongo, hata hiyo ni Dongo pia. Dongo simama na ile ingine huko. Hadi ndio Jomo sasa. Jomo. Yeye ndio mzazi wa. Mbarikiwe sana.
By the way, kuna unajua tumekuja hapa na wengine hata wajui nani anaolewa. Unajua wameona watoto wengi, hata wengine labda wamechanganyikiwa. Hata hukujua. Hebu sikia. Na wamekuja juu ya harusi. Sio wewe? Ama itakuwa surprise? Eh. Ni vizuri tumjue, si ni kweli? Ni huyo jirani yako? Ama ni huyo jirani yako? Ama ni yako nyuma yako? Eh, tamjua aje? Eh? By the way, hao wasichana wote wa Ngigo wakubwa, hebu kujeni. Ni wewe? Yako ni ya lini? Ai, hapana. Ama ni wewe? Ako wapi? Ati ayo rwimbo? Tikine roho hiki twiririkanie. Tuinaga atia roho hiki? No kirika roho hiki? Iko wapi? Ni ũkũnjĩte nginya rwĩmbo? Oh. Nĩ wega at least ona ũgĩũka ũhiki ũkamenyaga nũ ũreka ũhiki. Nĩgetha tũgĩcira rĩ, ũkamenya nũ tũracirĩra. Purity, Purity.
Kwa kuwa na upweke mwingi Yahweh akaumba Hawa kwa Adamu awe msaidizi. Kwa kuwa na upweke mwingi Yahweh akaumba Hawa kwa Adamu awe msaidizi.
Ubavu wako ewe ndugu urumie, ulikotoka ewe dada uheshimu. Ubavu wako ewe ndugu urumie, na ulikotoka ewe dada uheshimu.
Milima mabonde mengi mtapitia, lakini Yahweh kwa mkono
atawavusha.
Milima mabonde mengi mtapitia, bali Yahweh kwa mkono
atawavusha. Ubavu wako ewe ndugu urumie, ulikotoka ewe dada uheshimu. Ubavu wako ewe ndugu urumie, ulikotoka ewe dada uheshimu.
Yahweh awabariki nyote
na walinde, awape uzao, afya, maisha marefu. Yahweh awabariki nyote na walinde, awape uzao, afya, maisha marefu. Ubavu wako ewe ndugu urumie, ulikotoka ewe dada uheshimu. Ubavu wako ewe ndugu
Wewe ambia watu kitu. Uangalie microphone. Uangalie nini? Kamera. Unajua harusi ni ya kesho. Ukiwaambia waende wataenda tu.
Shalom. Naitwa Sarafina Waithera Ngige. Karibuni sana.
Hapa.
Kesho.
Kwani kuna nini?
Harusi. Yangu.
Unaulizwa ni yako na nani?
Nitamuona kesho.
Labda atakuwa sawa, asante. Shalom. Nafikiri sasa kila mmoja wenu amemjua, si ni kweli? Kwa hivyo hakuna surprises kesho, lakini huyo mwingine ambaye tumesemekana hayuko, mtamuona hiyo wakati ikifika. Kuna mtu amekuwa hapa leo ni siku yake ya kwanza kushiriki pamoja na sisi. Maybe mara yake ya kwanza. Hajaishiriki tena katika kusanyiko la Yahweh. Mũndũ tarĩ wakorwo anyitanĩire na andũ mũthenya ta ũmũthĩ wa Thabatũ. Thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ti kũndũ kũrĩa kũngĩ wanathiĩ, ndĩraria ũhoro wa gũkũ. Harĩ mũndũ ũngĩkorwo atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wake wa mbere gũkorwo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Kamae. Harĩ mũndũ wĩna ngeithi? Arĩ na kanyamũ gaka onokorwo ndũkũigua thauti ĩkiuma, he kĩndũ kĩrakinya harĩa.
Shalom. Nianze na kumshukuru Yahweh kwa sababu ametulinda na furaha. Nikikaa kuna furaha ingine. Jua Ngige ni rafiki yangu sana. Nakaa hapa nafikiria siku moja tutafika ati wasichana wetu wako na harusi. Lakini nafikiria ni baraka na shukrani kwa Yahweh. Na nilikuwa naangalia wasichana wa Ngige nashindwa ni msichana mgani tulienda mahali akasema anapenda baba yake sana. Si ni wewe unaolewa kesho? Ubarikiwe sana. Wasichana wako wanakupenda. Wanakupenda sana. Haya, tukitoka kwetu Kiambu tulipewa salamu. Tuliambiwa tukifika kwa salamu. Umepokea? Kwa majina ni Wamae Ng'ombe. Kila mtu ananijua na tumaini. Lakini kwa majina ni Wamae Ng'ombe.
Ha, kuna mwingine ako na salamu?
Salamu. Mjambo katika Mesia. Namshukuru Yahweh, niko na salamu kutoka kwa familia yangu na pia tumeongea na Dan na Addition, amenipa salamu. Pia tuliongea na daktari jana, nimepokea salamu. Asante.
Shalom. Ndamũgeithia thĩinĩ wa Mesia mũrĩega. Ona niĩ ngiuma mũciĩ ndahetwo ngeithi nĩ Davini na mũtumia nderwo ndoka ngeithie ũngano. Nĩ mwageithĩka?
Shalom.
Shalom.
Hamjambo katika Mesia.
Jambo.
Ni kwa salamu zenu kutoka kwa Mwalimu Kinyanjui Makui Kitale. Mmezipokea?
Nimezipokea.
Shalom.
Shalom.
Ni last Sabbath nilikuwa nimesoma huko Kiambaa na nikitoka huko niwaambia mimi sitashiriki na wao leo. Kwa hivyo walinipea salamu, mmezipokea?
Nimezipokea.
Asante.
Nimezipokea.